Kwa watu ambao wanafuatilia game ya Bongo Flava na watu ambao wanafuatilia mziki kwa ujumla, hiki kitu nafikiri watakuwa tayari wameshakutana nacho. Kuna video kama tatu hivi ambazo zimetoka, zina watu fulani hivi ambao wamepaka paka rangi hivi. Kuna video ya Dogo Janja, kuna video ya G Nako ambayo inaitwa Jiachie, kuna video ya Lady Jaydee ambayo inaitwa Good Vibe. Nimepiga story na moja ya madirector ambao wamedirect video ya G Nako ambayo inaitwa Jiachie, anaitwa Director Heli, na anafunguka mchongo mzima kuhusu hao watu ambao wanaonekana kama wamepaka paka rangi hivi.
Majina naitwa LYD au Director Eli.
Wewe ni mtu umefanya video ngapi mpaka sasa hivi? Unaweza ukazitaja labda kwa majina labda za wasanii ambao kidogo ni wakubwa wenye majina majina?
Ndio mfano. Nishafanya na Belle 9, nishafanya na G Nako pia.
Yeah.
Ya nyingine bado hazijatoka, siwezi kuitaja.
Wewe ni mkazi wa Arusha au vipi?
Ah, hapana, ni mkazi wa Dar.
Wa Dar.
Mzaliwa.
Ah, okay. Ngoma ambayo umefanya na G Nako ambayo inaitwa Jiachie. Location ile ilikuwa ni wapi mzee?
Yeah. Location ilikuwa ni Kawe sokoni.
Kawe sokoni. Kuna nani, the way ulivyofanya ni kama G Nako anakuja kutokea kama kwenye verse ya pili kabisa. Video ni the way ulivyoplan au vipi?
Yeah.
Kwa sababu G Nako verse ya kwanza hajaonekana, amekuja kutokea kama mwishoni kwenye verse ya pili.
Yeah, tuliplani iwe hivyo. Mara kwanza tuliplani asionekane kabisa, lakini tukaona haitakuwa vizuri. Fanya tupie tu hata visi ya pili kidogo. Yeah.
Sasa hivi ni kama kuna video ambazo zimetoka mbili, kuna video tatu, ya kwako ndo ya tatu. Kuna video ya Dogo Janja, kuna video ya Lady Jaydee, kuna mitindo fulani kama hao watu waliojipaka rangi hawa.
Yeah.
Dhamira yenu inakuwa ni nini kwenye hiki kitu? Kwa sababu ni kama imekuwa video hizi mbili zimetoka karibuni hivi.
Unamaanisha ile step joka?
Yeah, yani zile rangi zile, kwa sababu hata video ya Dogo Janja tumeona hivyo, video ya Lady Jaydee tumeona hivyo, na hii ya kwako sasa hivi nayo pia tumeona hicho kitu.
Aha, okay, issue iko hivi. Kuna wale dancers ambao wanapaka style ya joka.
Yeah.
Yaani hao ndio identity yao, yani kuweka style ya joka usoni.
Yeah.
Na video ya G Nako na ndio ilikuwa video ya kwanza kufikia, ikachelewa kutoka.
Yeah.
Nikapata hiyo video ya Lady Jaydee kwa sababu ilikuwa pia wakati na shoot, wakati wana shoot nikawa wale dancers ambao walipaka joka. Nadhani hii video ya Dogo Janja ni imetoka tu hapa hapa karibuni. Na ukifuatilia nani hawa dancers kitambo, yani kitambo almost video nyingi sana nishashoot na hiyo style ya joka. Kwa hiyo ni kitu ni kama identity yao. Yeah.
Kwenye hii video pia wakati nimepiga story kabla sijaongea na wewe nilikuwa napiga story na G Nako. Pia Ivan ni mtu ambaye ameshiriki kwenye hii video.
Yeah.
Ameshiriki kivipi?
Ameshiriki wakati tuna shoot, alikuwepo, nimeshoot naye wakati tuna edit pia, nimeanza kuedit mimi akafanya edit
Au ndo maana kumegongana labda au watu ambao wamejipaka rangi, kwa sababu video ya Lady Jaydee pia ndo amedirect yeye Ivan.
siwezi kusema wamegongana.
Yeah.
Actually video, yani naweza kusema video ya Lady Jaydee na ile ya G Nako zote nilishiriki wakati wa kushoot.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Hiyo ya Dogo Janja sasa sielewi ile idea sijachukua kwetu ama wapi.
Ah, okay.
Yeah.
Mzee, tuambie labda next project ambayo inakuja, kwa sababu sidhani kama una muda mrefu sana au video ambazo umezifanya kwenda pale mainstream, labda next project inakuja video gani na nini, na labda mtu akitaka kufanya video na wewe anakupateje?
Kuhusu kutaja pale kuja, sidhani kama nina ruhusa hiyo kumtaja labda kufanya, yani tayari project ipo ya nani. Ila kama mtu ananihitaji, anataka kuona kazi zangu, ukiingia Instagram pale ID yangu Eli_ID, kuna link pale, ukiclick utaona video zote nilizofanya. Ukinihitaji pia unaweza ukanicheki DM au kuna namba zangu tunachekiana, tunafanya kazi.
Au sio?
Yeah.
Director Eli nafikiri ameeleweka. Nikaona sio kesi, ngoja nimcheki Director Ivan ambaye amedirect ngoma ya Lady Jaydee ambayo inaitwa Good Vibe. Pia naye atuchane mchongo huu umekaeje kaeje.
Anyway, issue ni kwamba hivi mimi sikujua kwanza kwamba issue hawa nani hawa ile ni inaitwa Joker style.
Yeah.
Sawa? And Joker style. So mimi sikujua kama watu wengine washafanya. Like ningejua basi ni single shoot hiyo kitu hiyo. Na kuja kutoa video au before sijatoa video naanza kuona video nyingi ziko na design ile. So lakini siku doubt sana kwa sababu naona hata wengine pia wanafanya hivyo. Ni kuonyesha tu mtindo wao au ubunifu wao. Lakini script ya Joker kutoka kwangu, kutoka kwa dancers walikuwa wanahitaji kuintroduce mpya.
Yeah.
Baada ya kuona kwamba viko vingi tena da ise na nisha shoot nikawa siwezi tena kuna nini kutoa.
Yeah, unafikiri labda kama imekukata kwa design fulani kwamba unaonekana kwamba sio mtu mbunifu au vipi?
Hamna ubunifu kwenye nini? Kwenye kushoot au kwenye kutengeneza majokezi?
Yani kwenye wale watu ambao wanaonekana kama wanajirudia kwenye video, unakuta video ya Dogo Janja hivyo hivyo, video ya G Nako hivyo hivyo, then video ambayo umeifanya wewe na Lady Jaydee nao wamejitokeza wale watu.
Mimi nadhani sijui nikwambie vipi. Issue sio kwamba ubunifu upo. Ubunifu sio kwa nani ya Joka. Ile ni staili tu ambayo ipo.
Yeah.
Unaona, ukizungumzia ubunifu sio kwa sababu eti ya Jokers. Jokers zipo na zimekuwepo tangia muda mrefu, na walio wa kwanza kuintroduce ni hao wa Marekani kwenye movie, na kunakuwa kuna video tofauti tofauti ya watu wanakuwa wanafanya, watu wa South Africa ndio wanafanya, kila taifa linakuwa linafanya ile style. Ni kama Black Panther. Ni kawaida, yani sio eti kwamba eti mtu atajitokeza amevaa nguo ya Spider-Man basi nasema eti kwa nini navaa nguo ya Spider-Man sijui nini. Ile ni issue ambayo yani ni issue ya dunia nzima.
Kuna ugumu gani kufanya yani design ya wale madansa, yani kwamba madansa wale kupaka rangi ni kuna ugumu gani bado?
Sasa hapa mimi sijui, labda waulize wa madansa.
Kwa hiyo ni kama ni watu ambao walikuja wao wameshajiandaa wao au?
Wao washajiandaa wenyewe, wamekuja wako na ile design inahitaji kuionyesha Watanzania au East Africa, kwa sababu ni wachache waliofanya, basi waweze kuona nao wawakilishe East Africa pia.
Yeah. Okay, basi ongea na Watanzania ambao wanakusikiliza kwa sababu naamini ni mtu ambaye unafanya kazi nzuri sana na kazi zako zinaenda. Ongea nao Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi.
Mimi nawakaribisha tu waje na vitu vipya tu vizuri vinakuja. Hivyo tukutane sana.
Yeah, shukrani kwa time yako bro.
Haina neno.
Yeah.